Mchakato wa kuomba ridhaa ya wajumbe ili kupeperusha bendera CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 kwa nafasi za ubunge na udiwani umemalizika nchini Tanzania, huku kinyang'anyiro hicho kikileta sura mpya na changa na kuacha wakongwe wenye majina makubwa katika medani za siasa. Mabadiliko haya inaelezwa huenda ni kura ya turufu ya CCM kuleta mabadiliko katika uchaguzi mkuu ujao huo wa Oktoba 29. Florence Majani na maelezo zaidi.
Uamuzi mgumu tayari umeshafanyika kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM katika taifa hilo la Afrika Mashariki, Tanzania, kupiga kura za maoni kwa nafasi ya ubunge na udiwani, wakiamua nani kuipeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mpaka jana usiku, matokeo katika majimbo mengi yalikuwa yameshatolewa, yakionyesha sura mpya na kuwatupa nje makada wa muda mrefu na wakongwe katika medani za siasa. Miongoni mwa wanasiasa wakongwe walioondolewa na sura mpya ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Nzega, Dr. Hamisi Kigwangalla, aliyeangushwa katika kura za maoni na Neto Kapalata. Wengine ni Jesca Msambatavangu aliyeangushwa na Fadhili Ngajilo katika jimbo la Iringa mjini na Dr. Charles Kimei aliyekuwa mbunge wa Vunjo ambaye ameangushwa na Enoki Kola. Msambatavangu amezungumza na DW na kusema siasa kwake ni kazi ya muda.
Unajua siasa ni part time job, eh? Yaani ni kazi ya muda maalum. Kwa hiyo kazi ya kudumu ni hizi ambazo tumejiajiri. So far nimerudi shamba, kwa hiyo naendelea na kazi za shambani.
Mtifuano huo mkali umechagiza kupatikana kwa sura mpya katika medani za siasa majimboni, na hilo limewaibua wachambuzi wa masuala ya siasa wanaosema kuwa huenda hiyo ikawa ni kura ya turufu kwa CCM. Mchambuzi wa masuala ya siasa na mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Mohamed Bakari amesema
Hakuna garantii kwamba unapokuwa wewe unashikilia ile nafasi kwamba utaweza kuitetea, na hii inatokana na mambo mengi, kwamba kwanza kuna hali ya kuchoka, kwamba mtu anapowakilisha kwenye jimbo fulani kama amekaa labda miaka 10 au hata miaka 5, wengine wanaona kwamba ni wakati sasa wa kuweza kufanya mabadiliko.
wakati wana CCM wenyewe wakichuana, kadhalika wanasiasa waliokuwa vyama vya upinzani ikiwamo Chadema na baadaye kujiunga na CCM kisha kupitishwa kwenye mchakato wa awali wa chama, jana walikutana na fyekeo kali la wajumbe. Esther Bulaya na Esther Matiko waliojiunga na CCM wakitokea viti maalum Chadema walishindwa kufurukuta mbele ya wajumbe. Akizungumzia hilo, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania William Kasembe amesema
Wale walitoka chama cha upinzani cha Chadema, na ndani ya CCM kuna watu ambao CCM wamekuwa muda mrefu ndani ya CCM wakizitaka hizi nafasi. Wewe unadhani kwamba hawa watajisikiaje wakati zile nafasi na wao walikuwa wanazitaka?
wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo wameendelea kusisitiza kuwa huu si uamuzi wa mwisho wa chama, huku ratiba ya chama hicho ikielekeza kuwa kuanzia leo hadi Agosti 13 vikao vya uchujaji na uteuzi katika ngazi za kata hadi taifa vitafanyika. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.